Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakaribisha kukutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na DC Mwijaku pamoja na Harmonize. Baada ya Harmonize bana, ilikuwa ni siku ya jana nadhani, niweza kuwasogezea taarifa ambayo Harmonize aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram akizungumzia kuweza kukamilisha nyumba yake ya ghorofa ambayo itakuwa na saluni lakini pia itakuwa na gym, na akasema kwamba itakuwa sasa hivi kuniona bure hamtakuwa mnaniona tena, kwa sababu labda watu kama wameshazoea wakienda gym. Unajua kuna zile gym unakuta mtu unajua kwamba Harmonize kwenye gym huwa haachi kuja. Kuna hii saluni Harmonize na mke wake hawezi kuacha kuja, na yeye anakuambia kwamba sasa hivi amekamilisha nyumba yake, anasema kwamba almost done, na itakuwa ni ngumu tena kwa mashabiki zake kuwa mnamuona hovyo hovyo. Kwa hiyo watu wasema kwamba okay, hongera, wakampongeza kwa hatua hiyo. Lakini pia DC Mwijaku msemaji wa Instagram, yeye pia amebidi aje atie neno kidogo hapa. Amekuja kutia neno kidogo baada ya kuona Konde Boy kaupiga mwingi. Tunafahamu Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wamejenga nyumba na aliweza kufanya uzinduzi mkubwa kipindi cha nyuma akifurahia kuhamia kwake, vitu kama hivyo, nyumba nzuri. Na hapa yeye anampongeza Konde Boy kwa kitu ambacho ameweza kukipiga. Amepiga hatua kubwa sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku amekuja kuposti hiyo nyumba na gari ya kwake Konde Boy na kusema kwamba ni mwendo wa magorofa tu, kidume huyu hapa Harmonize. Sasa hapa ndio wanaume mjini. Anasema kwamba sasa hapa ndio wanaume mjini, ni mwendo wa magorofa tu, ni mwendo wa magorofa, na huo ndo wanaume sasa hapa mjini. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku kaendelea kusema kwamba nilisema kila rafiki yangu lazima amiliki gorofa. Unakunya juu mzigo unaanguka chini. Proud of you tajiri, tajiri yangu Konde, wewe ni hatari. Karibu Kisota baba, karibu Kisota baba. Huyu hapa akaja kusema kwamba wanaume msikatishwe tamaa na huyu kenge, amini prosesi zenu na Mungu atawabariki sana. Wasemwambie Gypsum nisimamie mimi. Wasi kwamba naweka okay, wasi kwamba gorofa modo la Pilu Tanzania. Wasi kwamba mjengo wa mama huo, jamani msipende kukaa. Okay, wasi kwamba gorofa gani la hivyo, mbona gorofa lenyewe limekaa kiaina sana. Yaani kifupi ni kwamba hilo gorofa hapana, kwa kweli gorofa liko namna hiyo. Sasa Mwijaku kaka, kwa caption zako hizi zisizokuwa na staha, unategemea siku moja uchaguliwe uwe kiongozi wa taasisi fulani au serikali au mtu mwenye busara akuchukue wewe. Yaani wewe haujielewi kabisa mzee. Yaani kifupi ni kwamba wewe ni kama vile unalazimishaga mambo, halafu unaandika upuzi mwingi, utoto mwingi usiokuwa na maana hata. Unategemea siku moja na wewe uwe kwenye taasisi moja kubwa, alafu kwa maneno yako haya ambayo unazungumza unazingua sana. Badilika. Wewe kwamba huyo naye huyo unamuita bosi huku kwetu na hana chochote tu. Msanii namba moja tu hapa Bongo anajulikana, mtoto wa Mama Dangote. Wengine wanajaribu kukimbiza njia za Mondi lakini hawataweza. Wasema kwa hiyo ukifa unaenda na gorofa lako mbinguni. Akili kisoda wewe. Wewe omba uzima, usiombe magorofa. Unasema kwamba umewajengea wewe. Wasema kwamba na yenyewe ya bilioni 1.5 au kama ambavyo wewe ulitudanganya nyumba ya milioni 100 unatuambia ni bilioni 1.5. Hiyo pesa umetoa wapi? Nasema ila Mwijaku chizi sana mpaka useme basi kwamba utakuwa mchawi wewe, unatangaza kwa mwenzio. Unasema kwamba kaka Mwijaku, naomba unisaidie kodi, mimi ni single mother. Unasema astaghfirullah, yani unapost nyumba hata haijaisha, vipi kitokea ndo imeishia hivyo hivyo? Unapostia nini tena? Acha nyumba iishe ndo uanze kututukana.
Yaani unaanza kututukana, nyumba ipo wazi ka uwanja wa Taifa. Simba akija kukudhuru hata kuzuizi hakipo, hata kizuizi hakipo. Okay. Unasema magorofa ushamba tu, jengeni tabaza la kwenda tu wajameni, la kawaida sana kwa hadhi ya Harmonize na kwa kipindi alichokaa kwenye game, wala si kitu cha kushtuka. Hiyo nyumba ni ya kawaida sana, haina ukubwa wowote. Wasema magorofa ushamba tu. Wasema we jamaa, fanya uje na kanzu tatu nzuri kwa ajili yangu. Wasema siku zote na anacheza kamari, anakumbuka shuka kumekucha. Kwa hiyo mwanamke wa sasa ana baraka, si ndio? Anaenda kuishi kwenye nyumba yake, sio? Wasema sasa hivi habari ya mjini ni koma thava. Wasema kwamba jobless kabisa, hamna chochote cha maana wewe, msitusumbue wala msituambie chochote. Wanasema kwamba alafu Mwijaku boss huna baya, ila ndio kila mtu kwa lazima kujenga gorofa. Yeye kajenga gorofa kivyake na sisi tunajenga nyumba zetu za kawaida kivyetu. Mbona hapo kama ni pale kwa kwamba naye utasikia anazindua redio yake, sijui na wewe utasajiliwa tena huko, maana hauchelewagi. Ulivyo mnafiki unaweza kuondoka kweli. Wasema umeanza kuonyesha mjengo mwingine, si ndio? Anajenga wapi wakati hiyo ni sehemu ile ile anaoishi, wanaongeza nyumba pembeni. Mshauri akajenge hapo za kupanga, aache kupanga nyumba. Okay. Huyu anasema kwamba hakuna chochote huyu, mimi tunamfahamu, hajawahi kuwa na nyumba huyu hata siku moja. Acha kumpamba kwenye vitu vya uongo. Wewe ni mtu mzima na familia, acha kuongea uongo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, kazi yangu kubwa na ya kipekee ni kusogeza na kuhakikisha wewe hupitwi na taarifa yoyote ambayo mimi nakuwa nakusogezea kwa wakati. Endelea kubaki nasi, endelea kuenjoy kwa taarifa nyingi zaidi. Baki hapa.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.